Muulizaji anasema, ikiwa mke na mume watafanya tendo la ndoa usiku wa mwezi wa Ramadhani, halafu wakapitikiwa na usingizi hadi asubuhi, hata sala ya alfajiri imewapita, je, ni ipi hukumu yao kwa siku hiyo? Jawabu, wenye ilmu wameikhtilafiana. Je, ili saumu isihi inashurutishwa mtu asiwe na janaba au haishurutishwi? Wengi katika wenye ilmu wamesema haishurutishwi mtu kutokuwa na janaba ndipo saumu yake isihi. Na hawa wametegemea hadithi ya Bibi Aisha na Umm Salama wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhuma, ambao wamehadithia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban wa yasumu, yani alikuwa akiamka asubuhi na janaba na akifunga, yani inakusudiwa alfajiri, akiamka na janaba kisha akifunga. Na katika baadhi ya riwaya janaba ya kuingilia wakeze, sio ya kuota, kisha ufunga. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud na Nasai. Na katika riwaya nyingine iliyohadithiwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha katika Muslim, bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni usbihu junuban wa asumu, ewe Mtume wa Allah, mimi naamka asubuhi ya alfajiri nikiwa na janaba na nafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa inni usbihu junuban wa asumu, na mimi naamka na janaba na nafunga. Hawa wametegemea hadithi hizi mbili, wakasema si sharti mtu awe hana janaba anapoingia alfajiri ndipo saumu yake isihi. Lakini maulama wa kibadhi, na hii ndiyo kauli ya baadhi ya tabi'in, ni kwamba mtu anapoamka na janaba alfajiri hali ya kuwa anajua kwamba amelala na janaba, basi saumu yake haisihi siku hiyo. Wanategemea hadithi aliyoisimulia al-Imam Rabi' bin Habib rahimahullah katika musnadi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man asbaha junuban asbaha muftiran, mwenye kuamka alfajiri akiwa na janaba basi ameamka hali ya kuwa hana funga. Kutokana na kupingana hadithi hizi mbili, baadhi ya maulama wamejaribu kuzioanisha, wakasema baadhi yao kwamba hadithi ya Abu Huraira imefutwa hukumu yake na zile hadithi za Bibi Aisha na Ummu Salama. Lakini maulama wetu wamesema kufutwa wa hadithi hakuthibiti ila kwa dalili, na hapa hapana dalili kwamba hadithi ya Abu Huraira imefutwa, na kwa ajili hiyo hapana budi kuzioanisha kwa namna nyingine. Kwa mujibu wa mufti wetu mkuu wa Oman, Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, na vile vile shekhe wetu Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, wamesema hadithi ya Abu Huraira ina nguvu zaidi katika hoja kuliko hadithi zile mbili za Bibi Aisha na Ummu Salama. Kwanza wanasema saumu ni ibada ya kimwili khalisi. Ibada za kimwili zinashurutishiwa tahara, ima itakuwa cha tahara kutokana na hadathi zote mbili, kubwa na ndogo, au kwa uchache tahara kutokana na hadathi kubwa. Kwa mfano, sala inashurutishiwa tahara zote mbili, kubwa na ndogo. Sasa saumu ingeshurutishiwa tahara zote mbili, ingekuwa ni usumbufu mkubwa, kwa sababu mtu kushinda kutwa bila kupata hadathi ndogo ni jambo gumu, na hilo linaonyeshwa wazi kwa vile mwenye hedhi na mwenye nifasi haiwawajibikii kufunga, na vile vile saumu yao inatenguka wanapopata hedhi na nifasi, saumu yao haisihi. Kwa hiyo hilo linaonyesha kwamba saumu inashurutishiwa tahara kutokana na hadathi kubwa, kwa vile ni ibada ya kimwili halisi. Jambo la pili ni kwamba pakiwa pana dalili inayowajibisha hukumu na dalili nyingine ambayo haiwajibishi hukumu hiyo, na zote mbili zikawa ni dalili zilizothibiti, basi inayopewa nguvu ni ile inayothibitisha hukumu, kwa sababu dalili ambayo haithibitishi hukumu hiyo inalingana na hali ya asili ambayo ilikuwepo kabla ya kuteremka hukumu. Kabla ya kuteremka hukumu panakuwa hapana jukumu lolote, lakini ikishashuka hukumu jukumu linakuwepo la kuitekeleza hukumu hiyo. Kwa hiyo dalili ambayo haithibitishi hukumu inalingana na hali ya asili palipokuwa hapana hukumu na hapana jukumu, wakati dalili inayothibitisha hukumu inakuja kuondoa ile hali ya asili palipokuwa hapana hukumu, na kwa hiyo inapewa kipaumbele na inakuwa ina nguvu zaidi iwapo dalili hizo mbili zitakuwa zinapingana. Kwa ajili hiyo maulama wetu wamesema kwamba hadithi ya Abu Huraira ina nguvu zaidi kwa vile inafikiana na kiasi, kwa vile janaba inapimwa na hedhi na nifasi. Kama ilivyokuwa hedhi na nifasi zinatengua saumu, basi na janaba vile vile inatengua saumu. Na jambo la pili ni kwamba hadithi hii inathibitisha hukumu, wakati zile hadithi mbili za Bibi Aisha na Ummu Salama hazithibitishi hukumu, na kwa hivyo zinalingana na hali ya asli palipokuwa hapana hukumu iliyoteremka. Kwa ajili hiyo kauli ambayo inategemewa katika madhhabi ya Kibadhi ni kwamba mtu kama alilala na janaba hali ya kuwa anajua, basi mpaka ikafika alfajiri anapaswa ajizuie siku hiyo na baadaye ailipe. Kwa hivyo hawa wanapaswa wailipe siku yao hiyo, lakini hawawajibiki kufanya kafara kwa vile suala hili ni la khilafu. Wallahu aalam.